Imekuwa ni safari isiyo rahisi kwa chama cha African National Congress cha Cyril Ramaphosa kufika Ikulu safari hii, kwani awali chama hicho hakijawahi kuhitaji usaidizi wowote wa chama kikuu cha upinzani kumteua rais wake baada ya uchaguzi.
I, Matamela Cyril Ramaphosa, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa.
Ramaphosa anayetarajiwa kuteua baraza jipya la mawaziri jumuishi amekula kiapo hii leo baada ya kusaidiwa na chama kikuu cha upinzani cha DA na vyama vingine vitatu vidogo ili kuunda serikali. Chama chake kimegawanyika kufuatia kuungana na chama kikuu cha upinzani cha DA na amewaomba wa Afrika Kusini wakatae jaribio lolote linalolenga kuwagawa.
Those who seek to undermine our institutions
Wale wote ambao wanataka kudhoofisha taasisi zetu watashindwa kwa sababu demokrasia inaishi katika mioyo ya watu wetu wote na kamwe haitakuwa.
will fail, because democracy lives in the hearts of all our people and shall never be dislodged.
Usalama umeimarishwa karibu kila kona ya jiji la Pretoria ili kuhakikisha wageni waalikwa pamoja na wakuu wa nchi 18 ambao wako hapa Pretoria wanafika hapa Ikulu salama. Malala Legodi ni kijana wa miaka 26 na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Afrika Kusini UNISA. Anachohitaji kwa serikali ya muungano inayoongozwa na Rais Cyril Ramaphosa ni elimu bure na ajira.
As a young person, I want the government to make education free and it must be quality.
Kama kijana nataka serikali ifanye elimu kuwa bure.
Miongoni mwa wakuu wa nchi 18 ambao wako hapa Pretoria ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, Rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso, Tinubu wa Nigeria pamoja na Rais wa Cuba. Mwaka 2019 alipochukua kijiti kutoka kwa mtangulizi wake, alikuta uchumi wa nchi umezorota, lakini safari hii atakuwa na changamoto mpya za kisiasa ambazo hakuna rais wa Afrika Kusini amelazimika kukabiliana nazo tangu mwaka 1994. Chama chake kimeungana na chama kikuu cha upinzani cha DA chenye sera tofauti na chama anachokiongoza cha ANC, hali ambayo wachambuzi wa mambo wanasema itamlazimu kubadili sera zake ili aendane na sera za vyama alivyoungana navyo.
Kuna sera nyingi ambazo chama cha ANC kilishazianzisha ambazo zinaweza zikabadilishwa kwa hapa ndani. Kwa mfano, sera ya bima ya afya ya kitaifa ambayo rais wake ameiwekea saini hapa juzi kati, wadau wengi hawaiungi mkono, kikiwemo chama, si chama tu cha Democratic Alliance, lakini vyama vingi vya upinzani.
Rais Cyril Ramaphosa ana kazi kubwa ya kuhakikisha anatatua tatizo la maji na umeme, tatizo la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana, tatizo la kuongezeka kwa uhalifu pamoja na ufisadi.